Wakati kipindi marehemu yupo, tulivyokaa tulitoka kujenga kaburi la baba mkwe, akaita yeye akasema, shemeji mkubwa na shemeji mdogo, na waomba mje hapa nyumbani tukae kikao cha kifamilia. Wakanitoa mimi, akawaita, akamuita mme wangu na watoto wake hao waliouza. Kuna mmoja alikuwa analalamika mwenyewe, alitoa ka eneo haka hapa. Alisema mimi sijalizika na hela aliyonipa kaka yangu. Kiwanja hiki ni kikubwa na kila alichompa mtoto ni kidogo. Baba mkwe akamuuliza, hawa wengine wamelizika? Akasema hawa wameshalizika walivyouziana hilo eneo, lakini huyu anasema na yeye amuongezee hela kidogo. Kwa hiyo tukakaa na mme wangu tukamuongezea, yakaisha. Nina imani angekuwepo mme wangu yote haya yasingetokea wala wasingefanya chochote. Sasa nanyanyaswa kwa sababu mme wangu amekufa.
Kutoka kujenga kaburi la marehemu mtoto wake ambaye ni Timothy. Akaniita, sasa mimi shemeji nataka nianze ni nani eneo pale. Nikasema hapana, wala usijaribu hilo eneo halikuhusu. Mbona yule amemwacha mjane na ana watoto. Kwa hiyo sasa eneo mbona itakuwa ni ngumu. Kweli mama akaniambia kwamba mimi bwana nafika naye mwafaka, mbona na moja mbili, akasema haya ni mambo ya ndoa, huwezi kuingilia mambo ya ndoa ya mtu. Lakini kikubwa ninachopasa mimi naona yule marehemu ana watoto, ana mjane. Kwa hiyo sasa vitu vya mjane hatuwezi kugusa mama. Ni vitu ambavyo sio vizuri kwa hali ya sasa hivi. Mama akasema hapana. Akasema mama utashindwa mbele ya safari. Kweli kwa muda huo akawa amepotezea. Lakini sasa juzi tena nimeshangaa nasikia kwamba tatizo limejiibua tena la hali hii.
Kununua. Maanake baada ya kusema walitaka waligawana madogo zake kwamba eneo litakuwa wanataka uze ni mdogo wake. Akasema mimi nataka nikuuzie wewe Nzunda. Mimi nikasema haya, kama utakuwa tayari, ngoja nimuulize mwenzangu, maana bwana yake alikuwa rafiki yangu sana. Hapo mimi nikasema basi ngoja nimuulize. Nikamuuliza. Kabla sijakwenda kumuuliza, akaja bwana akasema, bwana, sikia wewe unataka kununua ile eneo. Na kuomba usinunue. Mimi nitarudishia mimi mwenyewe wale watoto. Baada ya kuuza nitawarudishia mimi hela mimi mwenyewe. Basi mimi nikaacha, sikuendelea kununua tena. Kufuatilia hilo swala, basi nikaacha hapo hapo mpaka leo.
Pengine mtu akikuuliza leo ili eneo unaweza kauliza maswali, ni eneo la nani na vitu gani vinaweza kwa sababu kwamba eneo ni la nani.
Kwa saa hizi ile ile nikasema kitu kwamba eneo la nani. Lakini yule alikuja.
Baada ya kufa mdogo wangu ulisi unabaki kwa mke ambaye ndio mke wa mdogo wangu huyu. Kwa hiyo sasa hivi tunashangaa mama yangu huyo, mama yetu sasa anaanza anatamani kitu alichoachiwa shemeji, kitu cha bwana yake, anasema ni cha kwangu, palikuwa pa kwangu, wakati si kweli, ni haki ya huyu shemeji.
Pengine sasa tutaka kujua, maswali ni mengi. Unatamka tu mama yako peke yake kwamba ameungana na, lakini sasa anasema ameungana na ndugu zake pia, ndugu zako wewe kwamba kudai eneo ni kwako. Pengine wewe kama mwenyewe unatazamaje, msha kuzungumza hivi vitu na kibaya zaidi wameenda hatua za mbali hata kabla kwenye familia hawajalishiriki.
Yani kusema na muongelea shemeji yangu badala ya mama mzazi.
Maanake sasa anachotegemea hii nyumba, hata huu karabati unavyoendelea ni yeye saizi baada ya mume wake kufa, wakimlipa hapa ndo analipia hao watoto wapi? Karo shuleni na kuwalea watoto. Ni manyanyaso, ndio hii inayokatazwa na watu wa serikali kwamba wajane wasinyanyaswe. Ni manyanyaso kwa sababu mimi mwenyewe, mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Wananchi wengi sana walipolisikia hili tatizo wamekuja kunielekeza, mwenyekiti, unalijua hili? Nikamwambia jamani, nalisikia. Mimi kama kiongozi siwezi kulopoka. Nasema jamani, nalisikia. Ndio wanaanza kusema sema kuna maonezi makubwa. Huyu mama amemiliki ile eneo na bwanake muda wote. Leo anakuja mtu anasema ni eneo langu, nilijenga mwaka 65. Hakuna nyumba ya mwaka 65 hapa. Haipo. Taratibu zingine ambazo zilikuwa kifamilia siwezi kuzijua, lakini kwa taratibu ninazozipata kwenye jamii ni kwamba hili eneo mmiliki ni huyu mama. Na mimi mwenyewe tangu nimekuwa katibu wa kitongoji, mwenyekiti miaka 5 hapo katibu wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji miaka 5, mpaka sasa nimekuwa mwenyekiti wa kijiji. Mmiliki halali wa eneo anayelimiliki na kuliendesha ni huyu dada.
Nilipaka hata mwaka, nasema ikitokea itakuwa inatokea kulipa mwaka miaka mwaka kwa mwaka, kama imebana nitakuwa nalipa miezi 6, haina shida. Ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongelea kusema sijui kwa wahusika wa hivi vibanda ni nani, Najua mimi hiyo kodi nilikuwa namlipa huyo mama akiwa na bwanake, kafa bwanake, kaendelea kuchukua yeye mwenyewe nani kodi lina nani.
Kwanza siku zote mtu anayefanya vitu vya yani kinyume na utaratibu, kwa vyote vile atalazimisha kwamba yeye apite njia za mkato. Kwanza huyu mama, hili swala yeye alienda moja kwa moja baraza la kata. Kule baraza la kata walimshauri kwamba kwa nini usimsingekaa kifamilia, lakini kifamilia anakwepa kwa sababu anajua kwamba kifamilia yeye atashindwa. Anajua kabisa kwamba wakirudi kukaa kifamilia yeye atashindwa, na ndio maana labda ameamua kutumia njia zingine anazozijua yeye, na kama ametengeneza labda utaratibu wake wa kwamba yeye anataka kufanya vitu fulani, sisi hatujui. Kama kuna watu labda wakati mwingine wanamshawishi, wanamdanganya, wanamshauri vibaya, hatujui.